Available in 250 ml, 500 ml and 1 liter. KTN News. Get the whole story.
Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, natumai umekuwa na siku njema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa makala ya Wako Wapi, makala uyapendayo. Ni jukumu letu mtazamaji kukutafutia wale uliowapenda ambao uliwaona na kuwasikia na sasa huwasikii sana. Mtazamaji, tumefululiza hadi kaunti ya Bungoma katika eneo la Naitiri na hapa katika kijiji cha Mitua. Tumekuja kumtafuta aliyebobea sana katika voliboli. Ni mwanadada ambaye anafahamika kama Dorcas Nakhumicha Ndasaba. Siku zake walimuita The Destroyer, kumaanisha alikuwa mkali sana. Akionekana uwanjani watu walikuwa wanatokwa na kijasho. Basi mtazamaji, tumekaribia hapa na basi tuzungumze naye atuambie siku hizi yuko wapi, maoni yake kuhusiana na timu ya taifa vile vile na matokeo ambayo yanashuhudiwa mara kwa mara. Jina langu ni Mary Atwoli, The Destroyer. Karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi. Asante kwa mapokezi mazuri sana kwenye kijiji hiki cha Mitua. Wakenya wameniuliza na wakanituma nikutafute, uambie uko wapi sasa, unachokifanya ni kipi, kwa sababu kidogo umezama, hawakusikii.
Mary, asante sana. Nashukuru kwa mwito wenu kuniita ili mkuje tukae pamoja nanyi tuongee pamoja. Kwa sasa hivi niko tu hapa nyumbani Naitiri, Bungoma North, Bungoma County. Hapo tu ndio mimi niko.
Naam, umebobea sana katika ulingo wa kucheza voliboli na Wakenya wangependa kujua ulianza lini, kwa sababu kuna mtu anasema huo mwalimu wangu aliniona akasema unajua kucheza vizuri. Ilikuwaje hiyo talent ikakuwa spotted na ukachagua ukasema ni voliboli nitacheza na wala si kandanda na michezo mingine?
Okay. Mimi nilianza mchezo wa volleyball nikiwa primary school, Sumbwa Primary School ambayo iko karibu tu hapa, si mbali. Lakini kabla ya hiyo mimi nilikuwa ni mchezaji wa kandanda. Nilikuwa mcheza mguu wa miguu, mpira wa miguu. Hiyo nilikuwa mchezaji mpira wangu. Lakini nilipoingia high school, Sarakaru Secondary School, hapo ndio mwalimu wangu anaitwa Paul Wanyama aliweza kunitoa kwa football akaniingiza kwa volleyball. Akasema hiyo height yako ni mimi naona unaweza cheza vizuri kwa volleyball, cause tena nilikuwa naruka high jump. Sasa kaona hiyo jump yangu iko sawa na height iko sawa kwa volleyball, so akanipeleka huko na ndio hivyo, hapo ndio nilikeuka nikaenda huko. Yes.
Tunaweza kuita gwiji wa voliboli. Ulitoa wapi utaalamu wa kucheza voliboli kwa kiwango hiki?
Okay, vile nilisema mwanzo, talanta yangu ya volleyball si ile ya kwenda kujifunza, yangu ni ile ya damu. Maana nilikuwa naambiwa na mamangu kwamba babu yangu ambaye ni Obed Msimbi alikuwa ni mchezaji hodari sana wa football, na kuna wakati alikuwa anacheza akapika mpira wakicheza pande hizo za Bokoli huko chini, na akapiga mpira. Hiyo mpira alipopika ilienda kwa hewa na haikuwa irudi. So sasa nikasema anataka kuwa kama yeye kabisa, nataka kucheza na nicheze kama yeye. So hiyo motisha pia nikasasa nasikianga maanko zangu wakiniambia, ai, ulicheza kama kuka yako. So nikasema ai, kumbe kuka alikuwa basi ni mchezaji mzuri. Sasa mimi nikashikilia hapo hivyo. Yeah.
Na Dorcas, wewe ni msichana wa kijiji cha umesomea Ndakalu Secondary School. Safari yako imekuwaje voliboli hadi ukafikia kiwango cha kitaifa na ukakuwa jina kubwa kwa taifa la Kenya na hata Afrika?
Okay, na baada ya kumaliza form 4 Niliweza kujoin timu ya Nzoia Sugar Company na si kukawia huko sana, maana nikawa huko karibu miezi 3, miezi 4. Alafu kuna huyu msichana anaitwa Mercy Wesutila, alikuwa akicheza timu ya Kenya Railways by then, na akakuja akasema wanatafuta players Nairobi, Dorcas, tunaweza enda na wewe? Nikamwambia haya sawa, tunaweza enda. So akanichukua nikaingia Kenya Railways. That was 1999. Nikaingia Kenya Railways, nikachezea Kenya Railways for 1 year and then nikakuja nikaingia kwa timu ya former KPTC, Kenya Post and Telecommunication Company, nikiwa chini ya Mr. Tanui na marehemu Gilbert Ohanya. Hawa ndio alikuwa mkufunzi wetu, Tanui akikuwa manager wetu. Nimecheza hii miaka yangu yote nikiwa under KPTC. Alafu wakakuja wakakeuza, ikakuja ikakuwa Kenya, ikakuwa telecommunication, ikakuwa Posta na Telecom. So I had to play for Telecom like miaka 2. Ndio sasa tukakuja tukapewa hiyo mabarua ya kusema tuachane, tuache sasa, wanataka ku privatize the company na wanataka ku retrench watu. So hiyo mwaka ndio nilikuwa retrenched 2007, na hapo sasa nika change club, nikaingia kwa KCB. Nikicheza KCB for 2 years, 3 years, nikatoka KCB nikavuka mpaka 2008 nikaingia kwa timu ya Rwanda, Armed Forces of Rwanda, APR. Nikachezea miaka 3, nikarudi bado, nikarudi, nikatoka tena nikaingia kwa timu ya Rwanda Revenue Authority ambaye nimemalizia mpaka nikitoka huko 2019.
Naam.
Lakini kabla ya hiyo niliingia kwa timu ya kitaifa mwaka wa 1994. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia national team. Lakini mwenda haikukuwa rahisi hivyo, kwa sababu nilienda pale nikakutana na wanyama, si watu. Walikuwa wachezaji wazuri sana. Mimi nikiingia pale nilikuwa ni kama kitu duni. Lakini nilikuwa na imani kwa sababu volleyball yangu ni ile ya damu, si volleyball ya kujifunza na ujue. Yangu ni ile ya damu, nilikuwa na mpira ule wa damu. So niliingia pale watu wakasema, oh, huyu sasa amechukua amefanya nini, hata si mzuri. Lakini at the end of the year I was at the top. Yeah, kwa sababu nilikuwa ndio natumiwa kama mfano kwa kila wakifanya exercise mimi natumika kama mfano wake. Lakini mwaka huo siku manage kutoka nje. Tulikuwa tunaelekea Brazil. Hiyo siku manage kwenda. Nikawachwa wakasema wewe you are still young, wewe ngoja ngoja kwanza utaenda baadaye.
Najua unaangalia runinga, wakati mwingine ukipata gazeti unasoma, umekuwa unaangalia masaibu ambayo yamekuwa yanawakumba wachezaji katika nyanja mbalimbali, mfano wakimbiaji, wengine wachezaji wa kandanda. Kuna baadhi ambao wanakumbana na msongo wa mawazo, kuna wale ambao pengine walikuwa na pesa zikaisha, kuna wengine hata wanasumbuliwa na wachumba na vile vile katika ndoa. Hata tumeona vifo, unapata mtu anauawa, akianza kucheza, akianza kuinuka, pesa zinaingia, jina linakuwa kubwa, unapata ameuawa. Utasema nini kuhusu?
Okay, wakati wetu visa kama hizo sikuwahi sikia. Cause wakati ule watu walikuwa wamejitolea. Ndio kuna wale walikuwa wako na waume, wako na wake na watoto, lakini mtu alikuwa ana concentrate kwa ile kitu imefanya nini, imemleta pale. Kama ni volleyball anaenda volleyball, kama ni kukimbia mbio alikuwa anakimbia mbio. Tena yani kitu mimi labda nasema kitu kinachangia vitu kama hizo ku happen wakati huu ni ile pesa. Sasa hizi pesa ziko pesa mingi sai, wakati utakuwa na pesa, but now pesa ziko, mtu akikimbia anapata pesa, akicheza volleyball anapata pesa zake, unaona. Sasa hizo vitu zinachangia, labda nakuchangia, mtu anaona kama bibi yangu anapata pesa mingi na mimi sipati pesa. Sasa hii inaweza kuwa labda ndio inaleta mzozo katikati ya hao wana michezo, lakini wakati wetu sikuwahi ona kitendo kama hicho kikitendeka. Yes.
Na tuzungumzie pia wachezaji. Kuna baadhi ambao wanasema wakipata pesa nyingi wanaingilia pengine matumizi ya pombe, wanaingilia pengine raha na kidogo pesa zinakuisha. Je, utawaambia nini?
Okay, kwangu binafsi mimi sijawahi onja pombe na sijawahi tumia pesa zangu kwa vitu zingine. Maana kilikuwa nikipata pesa yangu ile napata kidogo, nilikuwa nampa mamangu. Haswa mahali hapa tumekaa, nilimpa mama pesa akaninunulia hapa, nikanunua hapa ekari 3. Kuna mahali pengine tena nimenunua tena ekari 3 tena pahali pengine, si mbali na hapa, ni karibu tu. Alafu nikanunua sehemu nyingine huko Nairobi, kuna sehemu nyingine nimenunua Bungoma. So mimi niliambia Mungu, usinipe na nitoke hapa niende kuanza kuhangaika, lakini ukinipa nionyeshe njia ili nami hata nikiwacha hii volleyball niwe nimeenda kukaa mahali ambapo nitaita hapo ni kwa Dorcas. Na hiyo sasa ndio naona hapa penye nimekaa ni kwangu, na hiyo ndio pesa zenye nilikuwa natoa kwa volleyball. Kwa siku natupa naenda kukunywa pombe ama nipelekee watu namna gani. Okay, watu walikuwa wanasema niko na jina kubwa, ilikuwa je kuwa na jina, lakini sasa nitakuwa na jina na sina mahali pa kukaa? Hapana. So ndio nikaamua kukaa mahali niko hapa sasa. Yes.
Naam, tuzungumzie jukumu la serikali kuwakumbuka na kuwatambua wale ambao walipeperusha bendera ya taifa kwa miaka mingi. Kuna baadhi ambao walikuwa majina makubwa, walipeperusha bendera ya Kenya, lakini hawajakumbukwa, na imekuwa ni lalama ambazo tumekumbana nazo na baadhi ya magwiji ambao tumekutana nao. Maoni yako ni yapi?
Okay, mimi hapo ningependa kusema hivi. Kwa zile nchi nimeenda zote, zile nchi zote nimeishi, wale watu waliobobea walikuwa wanabeba, waliinua bendera yao ya nchi yao vizuri sana. Hizo serikali zao zinawakumbuka. Unaweza enda unapata mtu amepewa kazi mahali fulani. Unaweza enda mtu kama si kazi kama kwa utangazaji, amepewa kazi kufanya kwa ministry yoyote. Tena anakumbukwa, anaenda mpaka wanachengewa manyumba ama wanapewa, yani unapewa mahali penye wewe unakaa, ndio hata ukikutafuta usio ukitafutwa mahali, mtu anajua tu na sababu alipewa mahali fulani, hapo ukienda utamfanya ni utampata pale. Na kweli Kenya sisi tu huwa tunasahaulika. Watu wengi sana kama wachezaji wazee wa kitambo wa Kenya wengi wamesahaulika. Hakuna sasa huwezi kumbuka, huwezi usikia mtu akisema wacha tutafute Margaret Ndakala, wacha tutafute sijui Dorcas Ndasaba, wacha tutafute nani. Hapana, ni mmoja out of 10. Ndiye atakukumbuka akasema, mnasema mnataka coaches na Dorcas ako wapi? Ndiye atanikumbuka aseme wacha tutache Dorcas. Lakini kweli hapo serikali inataka ikumbuke wale watu wazee. Ukienda kama Mashujaa Day, wanachukua watu wengine. Unaweza unashangaa kama hata mimi, hata kama mimi ndio kama sikuwa player mzuri, hata siwezi kumbuka hata siku moja nikuweka kama hata Shujaa siku moja waniite. Sasa watu wananisema, ai, nikipita mahali wanasema Dorcas, wewe mbona unawaita watu wameenda Mashujaa Day, mbona hujaenda? Ambia hapana, kuna wakati wangu labda utafika. Lakini watu wengi wa Kenya wanasahau waliosaidia kubeba bendera yao nchini mwetu.
Kona na vikombe vingi sana.
Hii nilimpa kama best spiker nikiwa Tlemcen, Algeria. Hii inayofuata best spiker Egypt, ilikuwa 1998. Hii ilipewa best spiker Egypt, mwaka ndio sikumbuki, nimezeeka.
Hakuna shida.
Hii nilipewa Nairobi kwa best attacker, hiyo best spiker tu. Haya, ikifuatiwa hii nilikuwa best attacker nikiwa Egypt bado. Hii nilikuwa most valuable player, best defensive, South Africa.
Na hii ni kubwa zaidi.
Hii nilikuwa second overall sports women of the year 2007 Nairobi na Safaricom. Hizi mbili nimepewa Lido Beach Uganda. Hii ni 2006, alafu hii ni 2010 za beach volleyball, kwa sababu pia nimekuwa pioneer kwa volleyball, kwa beach volleyball. Yeah.
Hii ni baadhi tu ya vikombe ambazo niko nazo, zingine ziko mahali fulani. Yeah.
Gani ndio ya thamani sana?
Napenda sana huyu kwa sababu nilipewa hiki kikombe, nilikuwa Toson amekuwa best player miaka yote, lakini sasa kwa Africa hii ndio nilipewa the most, yani the best player kwa hiyo miaka tumecheza volleyball. So ndio nilipewa hii.
Naam.
Naam.
Asante sana Dorcas. Tunashukuru na hongera kwa mchango ambao umetoa kwa taifa hili la Kenya, na tunataka kukuona tena huko ukitoa ushauri,
Karibu. Nashukuru sana. Naam.
Mungu akipenda. Kuna yule ambaye anakutazama na pengine hawezi kukufikia kwa sasa kwa sababu uko huko Bungoma na ni mchezaji chipukizi, angependa kufikia viwango ambavyo umefikia na hata kupita. Je, utampa ushauri upi? Anapaswa afanye nini ndiposa afikie pale ulifikia na hata kupita?
Asante, nashukuru. Kitu cha kwanza mi huwa na insist na ninasema kila wakati ni discipline. Wewe ukikuwa na discipline itakupeleka mbali sana. Huo unaambiwa na mdogo wako, huo unaambiwa na mkubwa wako, wewe maintain discipline. Na discipline si sema ni tabia peke yake. Kujibeba wewe mwenyewe, unajibeba kivipi? Unaenda kwa babu kulewa na wewe ni mchezaji? Ah, lasha. Unaenda labda kupigana huko nje? Hapana. Hiyo una keep time? Hapana. Wewe si wewe una discipline hapo. Lakini ukimaintain hizo vitu zote, unajua sasa nataka, I'm supposed to be playing, ama sasa nataka niwe na mob gym, uko pale una mob. Si uambiwe na coach, si uambiwe na manager wako, nataka niwe nimefunga net, vitu kama hizo, unaona? Yaani ni discipline yako wewe mwenyewe vile umejibeba. Kitu chingine ni vile wewe mwenyewe unatakana umetoka wapi, unatakana ujue unatoka wapi na unaenda wapi. Mimi kitu kama Dorcas, mimi nilikuwa nasema familia yangu haikuwa ati ni familia mzuri. Sisi tumekuwa watu wa kuishi kwa landi. Nimeishi kwa hii mashine inajengwa hapa, hii ya Tokea, hii na ya West Kenya. Tulikuwa masquatters hapo. Sasa mimi nilikuwa nasema mimi sitaki kuishi maisha yenye mamangu ameishi na babangu. Me, I want to live a different life. Hata kama sitaendelea vizuri, lakini at least I need a different life. Sasa mimi kusema tu kwamba yani wakuwe na hiyo discipline, wajibebe vizuri, wakuwe na ile focus what they want in life, watafaulu. Yeah. Kama wataheshimu kila mtu na wachitake tu kufanya vitu vizuri, wajibebe katika ile hali inaeleweka na inaheshimiwa na watu wote.
Umezungumzia wachezaji kama Margaret Indakala na wengine ambao mlicheza nao. Je, kwa sasa wako wapi? Wanaendelea vipi nao?
Haswa Margaret Ndakala najua ako Nairobi. Huyo amekonga kwa Jua Pipeline. Kuna hao wengine Madoris Wefafa huyo aliaga, kuna Violet Baraza aliaga, kuna Nancy Lijodi, hao karibu wote ni marehemu. Unaona? Sasa wale wako kina Margaret Mkwe nasikia pia amepotelea huko ndani ndani huko Kakamega. Hata sijai msikia tangu tuachane 2008, sijai msikia tena. Nancy Lusanji sijai msikia tena. But they are there. Sasa ya au ni sasa serikali inatakana iangalie watu kama hao wako wapi? Unaona, at least waonekane.
Tukimalizia, oh, the destroyer Dorcas Nakhumicha Ndasaba, ungependa kuambia nini Wakenya? Kauli zako za mwisho.
Okay, kwa wana maybe tu kwa, yani kwa jumla kwa wachezaji wote, wacha tu display ile image mzuri kwa nchi yetu. Let's be patriotic. Whoever anakuja, akikuja afuate nyayo za wale wenye walikuwa. Tusio wale watu wa kujibeba, kuonyesha madharau kwa watu wengine. Hapana. Tena usiwe, kuwa mtulivu, kuwa mpole, uwe kubali kuelezwa. Wewe usiwe tu ndio wa kutaka kusema. Hapana. Kubali uambiwe hili na hili natakana nifanyiwe hili, unatakana uende mahali fulani, kubali. Haya tuna wakumbuke Mungu, Kwa sababu mimi nimeokoka na kila mahali napoenda naambia Mungu, Mungu nielekeze pale, tembea pamoja nami ninapoenda na kutoka kwangu na kurudi kwangu, kawezi kusimama pamoja nami. Mungu awaongoze na watakuwa salama. Mungu atatubariki.
Naam. Asante sana Dorcas kwa wakati wako na kutukaribisha nyumbani na kuzungumza nasi. Sasa Wakenya wamejua uko wapi na unafanya nini. Mkulima hodari.
Naam.
Asante sana.
Karibu.
Na mtazamaji, asante sana kwa kutazama awamu ya leo ya makala ya Wako Wapi. Umemsikia Dorcas Nakhumicha Ndesaba, alifahamika sana kama The Destroyer.
KTN News. Get the whole story.